Nimepeana funguo mingi ambazo ni funguo za kuaccess malango ya mbinguni na ukapata kile ambacho unakihitaji. Unatakiwa sasa unapoenda kwenye maombi uhakikishe kwamba hizi funguo zote unazitumia kwa jinsi ambayo inafaa, kwa sababu nimetoa maelezo sahihi ya vile ambavyo unaweza ukatumia hizi funguo za ufalme ili kupata chochote ambacho unakihitaji. Sasa nataka niende kwenye kifunguo kingine ambacho kile kifunguo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kifunguo cha kufungulisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule Yesu alipokuwa anabatizwa pale katika mto Yordani, maandiko anasema ya kwamba alipokuwa anabatizwa akajawa na Roho Mtakatifu na sauti ikasikika toka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Baada ya kuwa ameaccess kile kifunguo ambacho ni Roho Mtakatifu, amepokea Roho Mtakatifu ndani yake Yesu, mbingu inafunguka na sauti inasikika kutoka mbinguni inasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni kifunguo cha kufungulisha mbingu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kama ukijazwa na Roho Mtakatifu, ama Roho Mtakatifu akiwa juu yako, ama Roho Mtakatifu, ama ukibatizwa na Roho Mtakatifu, maana maandiko yanasema ya kwamba yupo ajaye ambaye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Ujue kwamba ukibatizwa kwa Roho Mtakatifu, ama Roho Mtakatifu akiwa juu yako, ama Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ujue kwamba uko nacho kifunguo cha kuaccess mbingu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anapatikana wapi? Anapatikana kwa njia gani? Number one, Roho Mtakatifu anapatikana kupitia kwa kukaa na mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu. Mtu kama Elijah, Elisha. I think umenielewa hapo. Sina muda wa kueleza sana. Lakini pia Roho Mtakatifu anapatikana kupitia kwa kukaa katika eneo sahihi. Yesu anawaambia mitume wake, kaeni Yerusalemu mpaka wakati ule mtapokea Roho Mtakatifu. Alikuwa anajua kwamba Roho Mtakatifu akishuka atashuka kwenye hicho chumba. Lakini pia unashangaa kwamba wakati ule Yakobo alipolala eneo fulani, anaona malaika wanapanda na kushuka. Ina maana kwamba pale alikuwa na uwezo wa kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwapo, uwepo wa Mungu ulikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa katika eneo sahihi. Lakini pia Roho Mtakatifu anapatikana wakati wa maombezi unapoomba, lakini pia wakati wa kubatizwa. Unaona Yesu alipokuwa anabatizwa, Roho Mtakatifu wa Mungu akashuka alipokuwa anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, aliye ndani ya mtu huwa anazalishanga matunda ya Roho Mtakatifu. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia 5:22, hapo ndio kumeelezwa aina tofauti tofauti za matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa matunda ya Roho Mtakatifu yote ambayo unayajua yameandikwa pale, ujue hayo yote ni vifunguo tofauti vya kufungulisha vitu vya mbinguni. Kwa mfano, tunda la unyenyekevu. Maandiko yanasema ya kwamba unyenyekevu, upole. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anainuanga walio wanyenyekevu. Unaelewa? Kwa hivyo kifunguo cha kumuinua mtu ambaye kumtoa mtu chini akapanda juu ni kuwa na unyenyekevu. Kwa hivyo matunda ya Roho Mtakatifu ni mojawapo ya vifunguo ambavyo vinafungulisha mbingu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu chini yake anakuanga na vifunguo tofauti tofauti ambavyo ukimpokea unapata vifunguo mingi sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 pale kuendelea, utasoma kuhusiana karama za Roho Mtakatifu. Karama ni vipawa ambazo mtu akijawa na Roho Mtakatifu wa Mungu anapata karama za Roho Mtakatifu. Sasa zile karama zote ambazo unazijua za Roho Mtakatifu zinakuanga ni vifunguo za kufungulisha mbingu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu chini yake ukimpokea anakuanga na vifunguo zingine mingi sana ambazo unazipata, kwa maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo unapata vifunguo mingi sana ambazo ni za kufungulisha mbingu. Kifunguo cha kwanza, tuangalie karama tofauti za Roho Mtakatifu. Kuna karama ya hekima, kuna karama ya maarifa. Ndio maana utaona kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana, nadhani 8:32, Maandiko yanasema ya kwamba nanyi mtaujua ukweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hivyo ukiwa na maarifa kuhusiana na jambo fulani, ujue kwamba ndio kuna kifunguo cha kufunguliwa ama cha kuwa huru kwenye eneo lile. Nanielewa? Na hii inapatikana baada ya kuwa umepata karama ya Roho Mtakatifu ambao ni hekima. Hekima huwa inakusaidia kuamua ufanye nini, inakutoa kwenye giza. Lakini maarifa ni karama mojawapo ya karama ya Roho Mtakatifu, ambao maarifa nayo yatakufundisha. Kama vile nimesema utaujua ukweli. Kwa hivyo maarifa yatakusaidia katika kujua, yatakufundisha. Lakini hekima inakuamulia ufanye nini. Kati hizi vitu zote umefundishwa, unafaa uchukue, uchunje, uchukue gani ndio ije kusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo karama zote za Roho Mtakatifu unazozijua, ukipokea karama mojawapo, ujue kwamba umepokea kifunguo cha kufungulisha mbingu. Kwa mfano, nataka tuchukue karama nyingine ya Roho Mtakatifu ambao ni karama ya imani. Kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, maandiko yanasema pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kwa hivyo ukitaka umpendeze Mungu akutendee kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, unatakiwa uwe na imani ili umshawishi Mungu sana. Kwa hivyo karama ya imani ni kifunguo ambacho kinapatikana kwa Roho Mtakatifu, lakini chenyewe ni kifunguo ambacho ukiwa na imani kuna vitu utavifungua. Yule kipofu Bartimayo anaambiwa imani yako imekuponya. Yaani imani yako imetumika kama kifunguo cha kufungulisha mlango wa uponyaji, ukapata uponyaji, ukaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna karama nyingine ya Roho Mtakatifu ambao ni karama za kuponya aina za magonjwa. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:6 utakutana na mtu anaitwa Petro. Amekutana na kiwete, anakaa kwenye mlango unaitwa mlango mzuri. Yule kiwete alikuwa anatarajia kupewa pesa, lakini Petro anamwambia dhahabu na fedha hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa. Kupitia kwa karama ya uponyaji, unashangaa kwamba Petro anafungulisha mlango wa uponyaji, anampea uponyaji nani? Huyu kiwete anaanza kutembea tena. Kwa hivyo hizi karama zote ambazo za Roho Mtakatifu, baada ya kuwa umepokea Roho Mtakatifu, ukipata mojawapo ama ukizipata zote, ujue kwamba kile kitatokea ni kwamba uko nazo funguo za kufungulisha mbingu tayari. Na unafaa kutumia hiyo karama kama kifunguo cha kuaccess mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia kuna karama ambayo inaitwa karama ya matendo ya miujiza. Unajua stori ya Musa na Farao. Musa alipofika kwa Farao siku ya kwanza alifanya muujiza. Akaachia fimbo ikageuka ikawa nyoka. Kupitia kwa ule muujiza akawa amefanya nini? Ameaccess mbingu, amefungua mbingu. Akawa amefungua wana wa Israeli wakafunguliwa kutoka Misri. Kwa hivyo karama zote ambazo unazijua za Roho Mtakatifu, ujue hizo karama zinaweza zikakusaidia ili kufungulisha mbingu na ukapata kile ambacho unakihitaji. Lakini pia matunda yote ya Roho Mtakatifu ambayo unayajua yanakusaidia, kwa sababu hayo matunda pia ni funguo za ufalme ambayo unaweza ukafungulisha mbingu ukapata vitu fulani kwenye maisha yako. Nataka nifike hapo kwa siku ya leo kwa sababu hakuna mtu ambaye achokangi. Lakini nimefundisha aina tofauti za vifunguo za ufalme. Kuna milango ambao ungependa mwaka wa 2026 ikufungukie na upate vitu fulani kwenye maisha yako. Labda unataka kuingia kwenye ndoa, unataka kupata pesa, unataka kuingia kwenye mlango wowote ambao unahitaji kwenye maisha yako. Kama ukitumia hizi funguo vizuri ambazo nimekufundisha, ujue kwamba sidhani kama kuna mlango ambao utashindikana kuingia ama utashindikana kupata kile ambacho unakihitaji. Yesu ameniweka hapa kwa sababu kuna watu wako na majibu, wako na maswali mengi ya kwamba nimeomba hiki, nataka hiki na sikipati. Leo Yesu ameniambia nifundishe kuhusiana funguo tofauti ambazo hizo funguo ukiwa nazo, chochote unakihitaji mbinguni utakipata na Mungu atazidi kusifiwa. Kwa hivyo nataka nifike hapo kwa siku ya leo. Fuatilia hata wakati wa maombi, wakati wote ule, uangalie kama hizi funguo unaweza ukazitumia ukafungulisha chochote ambacho unakihitaji, Na Mungu atakubariki sana. Baba Mungu, kambariki mtu huyu akajue kutumia hizi funguo kwa